Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TIFFAH pamoja na NILLAN. TIFFAH pamoja na NILLAN. Kuna video bwana hapa, TIFFAH anasema kwamba
Is for rich people only.
bwana, hii video ni kwa ajili ya watu matajiri tu. Kama wewe sio tajiri, hiyo video hufai kuiangalia. So anasema nyie ambao mnatuangalia, tupeni pesa kwa sababu nyie ni matajiri. Ingelikuwa sio matajiri msingekaa kutuangalia, tutumieni hela. So hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema anyway, sijui lakini mbona NILLAN hata sijui nataka kuongea nini, mdomo koma. So manake huyu hapa anataka kusemaje kwamba NILLAN sio mtoto wa Mondi au? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba hilo dua unaloliomba lianze kwa kizazi chako chote cha kiume. Yakaja akasema amen, huyu akaja akasema amen, mwingine akasema amen. Kwa sababu kwamba safi sana, usimwombee mtoto mdogo dua mbaya. Mungu anakuona na wewe na kizazi chako. Kwani huyu ameandikaje? Ameandika kwamba anyway, ila sijui lakini mbona NILLAN? Okay, hata sijui hata nataka kuongea nini, mdomo koma. Huyu hapo amedhani anataka kumwombea nini NILLAN. Yakaja akasema wawaulize wale waliomsakama na kumnanga huyu mtoto wakati alipozaliwa wameishia wapi? Hata wanao sapoti huu puuzi aliyoposti wataelewa siku zamu yao ikifika. Siku zote usitukane mamba kabla hujavuka mto. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba never let your little son act as a girl, never ever. Okay. So hapa kumbe kosa kubwa ambalo Zari the Boss Lady amelifanya, ndo watu hapa wanaanza kuzungumza kwa mafumbo mafumbo, ni kwamba NILLAN ameact kama mwanamke kwenye hii video, kitu ambacho watu wengi hawajapenda. Huyu akaja akasema true kabisa, kwa sababu kwamba rule number 1, never let your little son act as a girl. Rule number 2, never ever. Huyu akaja akasema pia kwamba minding your own family is enough darling. So huyu hapa anasema ukidili na familia yako mwenyewe inatosha kuliko kufuatilia watoto wengine. Kwa sababu kwamba anasema kwamba we mwenyewe amekwambia kwamba we mwenyewe amekwambia kwamba hiyo ni video ya watu wenye pesa. Wewe unatafuta nini sasa na hauna pesa? So huyu hapa anasikia anamwambia, umemsikia hata wenyewe wamesema kwamba hiyo ni video kwa ajili ya watu wenye hela. Nyie maskini ndo mnaona kama NILLAN ameaktishwa kama mwanamke. Huyu akaja akasema mtoto wa mama siku zote na yeye huwa anakuwa ni mama, ipo siku mtaniambia. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo Mondi naye ni mama. Kwa sababu si mtoto wa mama pia. Kwa sababu kwamba kamera za Snapchat mtoto kageuka dem. Kwa sababu kwamba jamani, nyie wenye hela zenu waacheni watoto wa kiume wawe wanaume. Kwa nini mnawasuka ili iweje? Huyu akaja akasema kwamba sijui wanataka wawe wanawake. Kwamba eti watu wenye pesa zao wawaache watoto wa kiume wawe wanaume. Hakuna kusuka, hakuna kuvaa eleni. Takiwa mtoto awe katika makuzi ya kianaume, awe dume kweli kweli. Mtu mmoja akaniambia kwamba bwana, unajua mimi jamaa na pesa na nini, kwa akawa anasema kwamba unajua mimi bwana, mtoto wangu wa kike ndo atapata maisha yale ya luxury na nini, lakini wa kiume anataka ajifunze kujua kwamba bwana, mwanaume siku zote duniani hajaletwa kula maisha, yani kula raha kupitia mgongo wa mtu, anakula raha kwa jasho lake mwenyewe. Naona bwana kwamba anasema mtoto wa kiume ukimzoesha, sio lakini sasa mwenye umri kama NILLAN, nadhani kuanzia umri kama wa NILLAN unaanza kumfundisha yale mapigo madogo madogo, ili kwamba ajue kwamba bwana kuna kuhaso, sio kupata pesa kupitia mgongo wa mzazi. Mtu mmoja akasema yeye kazi yake ni kumpatia mtoto wa kiume direction au namna ya kupata pesa, na sio kumpa pesa. Anamfundisha namna ya kutafuta pesa na jinsi ya kupata pesa, lakini sio kumpatia pesa, ili hata siku hayupo duniani yule mtoto asije akajiingiza kwenye mambo mabaya, ili tu apate pesa. Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa kwamba Mshua wangu kipindi yupo duniani alinifundisha namna ya kupata pesa ni ABCDE. Hizi hazifai, hizi zinafaa. Njia hizi zinafaa, njia hizi hazifai. So ndo hivyo. Ndo maana sasa huyu hapa anasema kwamba jamani, nyie wenye pesa, wenye hela, wacheni watoto wa kiume wawe wanaume. Yakaja akasema kwamba ni mtoto watu wengi wanaomzunguka ni wanawake, hivyo anaiga mambo ya kike kike, inapaswa abadilishwe, abadilishiwe wanaomzunguka. Naona bwana. So hapa anasema kwamba watu wengi gani zaidi ya mama yake na dada yake? Watu wengi gani wanaomzunguka ni wanawake zaidi ya mama yake na dada yake? So ndio hivyo. By the way, pale nyumbani kuna Shakibu mwanaume, watoto wale wazazi wa Boss Lady watatu wa kiume. Kwa hivyo yeye na mama yake tu, yani ni mama yake pamoja na TIFFAH ndo wanawake tu. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba watu wengi wanaomzunguka ni wanawake. Wanawake gani? Yakaja akasema pia kwamba ila huko kushoto tumepigwa na kitu kizito kichwani aisee. Anasema kwamba tuna kaza tu kwa wakati huyo huyo TIFFAH na maana gani huyo? Huyo akaja akasema kwamba mbona wanaanza kukiwasha mapema, ila huyu dogo tutamkosa kwenye wanaume kama atakulia katika mazingira hayo, kuna uwezekano aka left group. Huyu akaja akasema pia kwamba wanao wa kiume ndo watakuwa ndo wata left group, hata kama unaona ndio unawalea vizuri. Dua unaromwombea mtoto wa mwenzako Mungu atakupatia na wewe. Kwanza ndo ujue mzazi wa mwenzako angejisikiaje, of course. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba vitoto asa kwamba vitoto jamani, mnavikuza katika maadili mabaya, vikija kukua huko ndo mnaanza kuwasakama watu.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.